Hujambo na karibu sana katika mwendelezo wa ripoti za leo Agasti 25 ya mwaka 2024. Marekani inatisha kuvipa vikwazo nchi ambazo zinahifadhi benki za Urusi. Kivipi? Basi karibu sana katika undani wa ripoti ya muda huu, na pia unaweza ukajiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari na karibu sana katika ripoti hii. Kwa mujibu wa ofisi ya hazina ya Amerika ya udhibiti wa mali ya kigeni maarufu kama OFAC, imesema ya kwamba mataifa ambayo hudumisha uhusiano wa kiuchumi na Urusi yako hatarini kuwekwa vikwazo vya sekondari ikiwa yataruhusu benki za Urusi kufungua matawi ya ndani ili kuwezesha biashara ya pande zote mbili mwa mataifa hayo. Hatua hizo zinalenga kufunga maeneo ya kazi ambayo Moscow inatajwa kutumia kukwepa vikwazo vilivyopo, ambapo pia Wizara ya Fedha imedai ya kuwa mamlaka za Urusi zinatumia hila zisizo wazi kulipia bidhaa za matumizi mawili ambazo zinadaiwa kuagizwa kutoka majimbo ya tatu. Hazina anajua juhudi za Urusi kuwezesha ukwepaji wa vikwazo kwa kufungua matawi mapya ya ng'ambo na tanzu za taasisi za kifedha za Urusi. Taarifa hiyo ilisomeka hivyo. Idara hiyo imewataka wadhibiti wa kigeni na taasisi za kifedha kuwa uangalifu zaidi juu ya shughuli zozote na matawi ya ng'ambo au tanzu ya benki za Urusi pamoja na juhudi za kuanzisha matawi mapya au kutoa ruzuku, baada ya kuonya ya kwamba inazana anuwai kwa kulenga kuanzishwa kwa njia mpya za kukwepa hatua hiyo inaelekezwa kwa benki za Urusi ambazo bado haziwekwi vikwazo. Washington imeanzisha raundi kadhaa za vikwazo ambavyo vinalenga mwingiliano wa benki za nje na kampuni za Urusi na mashirika ya kifedha tangu kuongezeka kwa mzozo wa Ukraini mwezi Februari ya mwaka 2022. Mnamo mwezi Disemba, yaani mwaka uliokwisha kupita, rais wa Amerika au rais wa nchi ya Marekani Bwana Joe Biden aliamuru kuanzishwa kwa kile kinachoitwa vikwazo vya sekondari dhidi ya taasisi za kifedha ambazo zinadaiwa kuunga mkono sekta ya ulinzi ya nchi ya Urusi. Na pia wakati huo utawala wa Marekani uliviangusha zaidi ya vyombo takribani 4500 vya Urusi katika jitihada za kuwalazimisha wakopeshaji wa nje kutofanya kazi nao. Mwezi Juni mwaka huu pia ikulu ya White House nchini Marekani ilipanua wigo wa msako dhidi ya benki za nje zinazofanya biashara nchini Urusi, ikilenga taasisi yoyote ile inayofanya kazi na chombo chochote kilichoidhinishwa nchini humo na sera hiyo iliyosasishwa. Wakati huo huo, Marekani iliweka vikwazo dhidi ya wafadhili wa VTB, Sberbank, Promsvyazbank na benki ya Vnesheconombank huko China pamoja na Kyrgyzstan ya huko nchini India. Marekani na washirika wake wameanzisha vizuizi vya rekodi dhidi ya Moscow tangu mwaka 2014 wakati Crimea ilipojiunga tena na Urusi na mzozo kati ya Ukraini na Jamhuri ya Donbas kuzuka kutokana na mapinduzi yanayoungwa mkono na nchi za Magharibi mjini Kiev, ambapo wiki iliyokwisha kupita Washington ilitangaza vizuizi vya ziada dhidi ya watu binafsi na kampuni takriban 400 nchini Urusi, Asia, Ulaya na Mashariki ya Kati, ikiwashutumu kuunga mkono minyororo ya ugavi wa kijeshi ya Moscow. Akizungumzia hatua hiyo, balozi wa Urusi katika nchi ya Marekani wa kuitwa Anatoly Antonov alisema ya kwamba vikwazo hivyo havina faida yoyote na vinaendeleza kuwadhuru watumiaji wa ndani wa Marekani pamoja na washirika wa Amerika katika nchi za tatu, ambapo Moscow imetaja kuwa kurudia rudia vizuizi vya usafiri dhidi ya maofisa wa nchi za Magharibi na hatua nyinginezo.